Sasa hapa hakuna cha maza, hakuna cha penseli, hakuna kipenzi, hakuna cha nani. Kaa mbali na mwanangu, nataka mjukuu wangu asome. La sivyo wewe na huyo mwasi nitawawajibisha na sitawafumbia macho. Tena ikiwezekana na hao wazazi wengine ambao hawataki watoto wasome, wote mtakuwa kundi hili moja, nitawanyoosha.
Sasa
Tena naomba unisikilize kwa makini, usiniletee ndevu zako umeziweka kama stili waya. Sawa eh? Sitawaacha salama. Nahitaji mjukuu wangu apate elimu, na mtanieleza mjukuu wangu yuko wapi. Ukae na wewe mwasi wako, usiniletee balaa, sawa? Nadhani unanielewa. Nitawawajibisha. Kaa mbali na mwanangu.
Mkubwa.
Usiniambie habari ya bi mkubwa wala nini. Hata nzi naye mkubwa hivyo hivyo.
Sema nini bi mkubwa? Yaani wenzako mimi ndo kontrawa. Afu mwasi kontrawa, yule mtoto anasomea kwenye miwa.
Hata kwenye miembe wewe ndio utajua kwamba anasomea kwenye miwa, kwenye miembe au anasoma wapi. Lakini nimesema lazima nitakuwajibisha tu.
Mimi hawezi kuniajibisha. Kwanza kama mwasi mwenyewe kontrawa, mwasi endelea kukaza hivyo mtoto kama onekani baridi tu. Bi mkubwa. Mazingira yote sawa, tushege wenyewe hapa.
Sasa dada yangu, kitu nilichokuitia hapa, kuna kitu nimekiona, naomba huyu Chozi unikabidhi mimi nimsomeshe. Huyu Chozi nataka nimsomeshe tena shule ya boarding kabisa, ili apate haki yake ya msingi ya elimu. Sawa dadangu?
Kaka, kwani unapenda kuniingilia kwenye maamuzi yangu? Wewe unaona haki ya msingi ni kusoma tu? Kwa nini umeona Chozi hali avai? Sipendi kuingiliwa kwenye maisha yangu kakaangu. Nadhani siku ya kwanza uliniita tuliongea mimi na wewe nilikuelekeza. Sitaki kuingiliwa kwenye maisha yangu. Chozi ni mtoto wangu mimi. Sawa? Asome, asisome ni wa kwangu. Alafu mimi sijashindwa kumlea. Kwani unapenda kunifuatilia kaka?
Sijamaanisha hivyo dada, unanielewa? Sijui ninachokisema. Sijamaanisha kwamba umeshindwa kumlea. Huyu mtoto anatakiwa apate haki yake ya msingi, hasome. Hivyo unanielewa ninachokisema? Alafu jukumu la kuwalea watoto katika familia, huyo ni jukumu langu pia kumlea Chozi. Mimi ni mjomba wake.
Kwani kaka wewe umeshindwa kuwalea watoto wako? Mimi mtoto wangu niachie mimi, sitaki. Sawa? Kwani wewe umesahau zamani tulikuwa tunaishi vipi? Baba zamani ambapo alikuwa anatulea sisi tulikuwa tunaishi vipi?
Kwa hiyo unataka kuiga mambo ya zamani eh? Kwamba kilichotokea zamani kitokee tena, kwa sababu wewe hujasoma basi na mtoto asisome tena.
Yaani bana
Hivi ingekuwa mambo ni hayo, tungeendelea kweli taifa hili? Tungeendelea? Hii dunia ingekuwa wapi? Ingekuwa kwamba babu hajasoma basi mjukuu asisome, mtoto naye asisome, si ndio?
mimi na yani mjasiri aache asili. Si unanielewa kaka? Mimi nafuata protocol ya baba yangu. Si unanielewa? Baba alitulea hivi na mimi namlea hivi mtoto wangu. Sawa? Kwa hiyo yale ni maamuzi yangu mimi. Chozi ni mtoto wangu mimi. Sawa? Sipendi kuingiliwa.
Sasa Mama Chozi, kitu cha mwisho unachoongea Mama Chozi, unachokitafuta utakipata.
Nipo tayari kukipata ninachokitafuta.
Oh, dadangu.
Niambie mdogo.
Mwanamke ukili.
Mwanamke kili. Mwanamke kili, kuna matatizo usiku na mchana. Ah, niambie umetokea wapi?
Nimetoka shamba huko shoga. Kuna trekta liko linalima huko. Shamaliza maliza tayari.
Ndiyo.
Nimeamua nipitie hapa nyumbani kuwa na dada yangu.
Bwana, kama ulivyopata ile barua umeitwa hapa, kaka yako ana malalamiko pia ana ombi. Sawa eh? Ana ombi la kumchukua mjomba wake akampe elimu bora. Sawa? Kwa hiyo kama unavyojua serikali inakemea swala la kuto kumpa mtoto elimu. Sawa? Kakako nimemsikiliza, kaniletea malalamiko. Kwa hiyo nachokuomba mimi kama mwenyekiti, na kuomba umpatie mtoto zeni Akampe elimu bora, kwa sababu serikali imeweka elimu bure. Kwa nini unamzuia mtoto asipate elimu?
Aliyekwambia nimemzuia mtoto asiende shule nani? Au asipate elimu? Ni wanafiki wa mwenyekiti. Naombeni jamani, tafadhalini. Yule ni mtoto wangu, sitaki. Mimi nimeitikia wito, nashukuru umeniita, nimekuja kusikiliza. Na sikujua kama kakaangu kaniitia kwa jambo hili. Ningejua hata nisingekuja kwa sababu ni mtoto wangu mimi. Au mimi sina haki ya kukaa na mtoto?
Huyu dada anadanganya. Anamtesa mtoto na shamba muda wote na shamba, mtoto apati muda wa kwenda shuleni. Yaani wenzake wako darasani, yeye anauza vitumbua kule. Wenzake wako darasani, yeye analindia tembo shamba. Sasa anamnyima haki yake ya msingi yule mtoto. Maisha yenyewe siku hizi unaona maisha magumu. Mtoto anatakiwa apate elimu, asome ili mambo yakae vizuri, lakini huyu dada huo muda wa kumruhusu mtoto kwenda shuleni hana. Hili swala hata walimu wanalifahamu.
Hivi kaka?
Majirani pale, majirani zake wanalifahamu. Ndugu tunalifahamu. Sasa ni kitu gani anachokataa hapo? Kitu gani anachokataa hapo?
Hivi kaka? Wewe ulikuwa unaishi vipi ni kipindi ambacho ulikuwa mdogo? Ulikuwa unaishi vipi? Ulikuwa uendi shamba? Siku za Jumamosi na Jumapili lazima tuende shamba na mtoto wangu. Siku zingine mtoto anaenda shule. Mimi sitaki kaka. Sitaki unifuatilie maisha yangu. Kwani kaka, wewe unataka nini labda?
Mtoto asome.
Mtoto asome, wewe watoto huna? Kwa nini usisomeshe watoto wako? Yule ni mtoto wangu mimi, sitaki mtoto wangu. Kwani lazima? Kwani unapenda kunifuatilia wewe? Wewe unataka nini labda?
Kwa hiyo sister, ufahamu kwamba mjomba pia ni mama. Hiyo ni jukumu langu yule mtoto kupata elimu.
Aha, kumbe mjomba ni mama. Nisikize nikwambie kitu kimoja sasa. Hivi unajua uchungu wa kuzaa kweli? Unajua uchungu wa kubeba mimba kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9 na ukaingia leba na ukazaa na ukamlea mtoto kutoka siku 0 mpaka miaka 2 tu akaanza kujitembelea mwenyewe. Unajua uchungu wake? Sikiza nikwambie kitu kimoja sasa. Kama unataka beba mimba ya kwako, nenda leba, kazae, zaa mtoto wako, zae.
Wewe unanitukana mimi. Unanitukana kwa mimi. Unanitukana wewe. Wewe unanitukana mimi.
Ndio.
Wewe unanitukana mimi kwa mimi.
Ndio.
Wewe unanitukana mimi wewe.
Ndio.
Unanitukana mimi.
Tena
Wewe unanitukana mimi wewe.
Ndio, beba mtoto uzae.
Mama watoto wewe.
Kwani mwanao?
subiri kwanza, kaa kwanza. Kwanza, hebu nisikilizeni kwanza. Sawa? Ili swala mmeleta hapa.
Wewe unanitukana mimi wewe.
Hebu nisikilize kwanza. Sawa? Ili swala mmeleta hapa ili kusudi mpate solution, si ndio? Sasa basi, Mama Chozi, unachoonekanika kwamba wewe unachoongea ni kitu ambacho sio sahihi. Kwa sababu gani? Uongozi kama uongozi umeshafanya uchunguzi wa kutosha na umejilizisha kuwa kwamba mtoto haendi shule. Sawa? Mtoto majirani wote tushafanya uchunguzi kote huko kuwa kwamba haendi shule. Sasa wewe unachoongea hicho kitu sio sahihi. Mimi kama mwenyekiti niko hapa naongea. Nachoomba mtoto hapewe mjomba wake, haondoke naye. Sijui umenielewa? Nadhani hilo swala utakuwa umenielewa. Bwana wewe kaka, mtoto utaondoka naye wewe.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Sawa?
Mtoto inabidi apate elimu bwana. Kisa wewe hujasoma na mtoto naye asisome. Tutafika wapi? Maisha sasa hivi yalivyokuwa magumu bila elimu. Mtoto inabidi asome, unamnyima haki yake ya msingi. Mwenyekiti, mimi nashukuru sana. Yaani nashukuru sana hili swala limeenda safi kabisa. Nashukuru sana.
Haina shida ndugu yangu, haina shida. Kwa hiyo mtoto utaondoka naye. Sawa Machozi?
Itikia.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ili swala nadhani tumelimaliza hapo. Serikali ilipo kwa niaba ya watu kama hawa. Hawataki kuwapeleka watoto shule, wanawatumikisha nyumbani. Na serikali inagomba sana na hichi kitu. Sawa? Basi mi acha niwatakieni safari njema. Sawa?
Mwenyekiti, nashukuru sana. Asante sana.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Mimi nashukuru mdogo wangu kwa kunikumbuka leo, kunipitia kuja kunisalimia.
Mimi nashukuru kwa kweli. Niko salama. Sijui nyewe wenzetu.
Mimi niko salama kabisa.
Ila mdogo wangu
Niambie dada. Kuna nini tena dada?
ako Kidawa amepotea hapa mpaka sasa na siku 3. Hajulikani haliko, hatuelewi haliko. Sijui kama una taarifa yoyote.
Dada, Unachokiongea upo sahihi?
Ni kweli kabisa nakwambia mdogo wangu. Tumeenda kwa mwenyekiti, uongozi wa serikali, tumeenda mpaka kituoni kuripoti kwa jitihada zote, lakini mpaka saizi bado Kidawa hatujui. Sijui kama mdogo wangu umepata taarifa gani huko au kuna dondoo gani ulioisikia. Maana tunaona kimya.
Dadangu. Ila pia mimi umenikosea. Kwa sababu hukunipa taarifa yoyote. Japo kote huko umesema umetembea kote huko, lakini mimi mdogo wako umenisahau. Hili mimi ninachokitaka ni kuondoe hofu.
Ndio.
Kidawa mimi yupo nyumbani.
Eh?
Kidawa ninaye nyumbani.
Sasa mdogo wangu umeshindwa hata kunitaarifu kwamba mimi mjukuu wangu ninaye huku, ananisaidia hata kuchota maji, kupika na nini. Umenyamaza tu kimya, sisi kuhangaika kote huko. Kweli mdogo wangu?
Ni kweli dadangu. Wewe pia una makosa. Mimi ni mdogo wako. Mjukuu wetu akaonekana siku 3 au siku 4. Ulishindaje kunipigia simu kuniuliza? Ila kuna kitu aliniambia. Kuwa nyumbani mama yake mdogo anamtesa.
Toba. Ndio kakwambia hivi Kidawa?
Ameniambia hivyo. Na akija kutoa malalamiko kwako, wewe pia unamsaidia mkwe yako.
Sasa mdogo wangu naomba unisikilize kwa makini.
Dadangu.
Kidawa imefikia hatua mama yake hana mdharau, mimi hana nidharau, na yote haya kupitia malezi ya baba yake. Kidawa inafikia hatua anavaliana nguo na baba yake.
Unasema?
Ndio hivyo ninavyokuambia mdogo wangu. Kidawa anavaliana nguo na baba yake. Kidawa hataki kwenda shuleni. Baba yake ndiye anamwambia kwamba ukitaka kwenda shuleni mpaka mimi nikuruhusu, ndipo utaenda shuleni. Baba yake naye anamlea malezi mabaya yule mtoto. Mtoto yule asipate adhabu shuleni. Akipata adhabu shuleni, baba anaenda mpaka shuleni kugombana na walimu, kupigana na walimu. Imefikia hatua mdogo wangu nimeenda mpaka kwenye uongozi wa serikali. Nimefika mpaka kule, lakini bado maneno aliyotoa kijana wetu, mtoto wetu, si mazuri kabisa. Kuonekana kwamba yeye haiogopi serikali. Na mama yake huyo mdogo anampenda sana Kidawa. Japo ni mtoto ambaye hakumzaa yeye, lakini bado anapenda yule mtoto asome, anapenda mtoto awe na maadili mema. Leo hii anasema kwamba mama wa kambo anamtesa. Hilo mdogo wangu hapana, si kweli. Kidawa ana tabia mbaya hasa kupitia kwa baba yake. Hivi kweli natuingia akilini kweli mdogo wangu? Hebu litafakari kwanza hiyo. Ni sahihi?
Dadangu, mimi nachukua hicho kitu sio sahihi. Cha msingi tumuite mwanetu, tumweke chini, tumfundishe tena upya, kwa sababu malezi aliyemlea mwanae si mazuri, kwa sababu yeye hajapangana na Mungu. Kwa malezi aliyemlea atapata shida. Na hapo alipokuja kwangu mimi sijapangana na Mwenyezi Mungu, atakuja kupata shida. Ila kitaka mtoto huyu asome, tumhamishe shule. Tumhamishe huko kuna kuishi mimi.
Basi mdogo wangu, mimi naona hili ni jambo jema sana. Kidawa bora asome huku huku, maana huku ataharibika, hatosoma, atakuwa na mambo yake yale yale ya kipumbavu. Kwa mimi nashukuru sana kwa hilo mdogo wangu.
Sawa dada.
Mama huyo.
Oh mwanangu.
Naona unasuka suka hapo.
Mwanangu karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, habari?
Safi tu za hapa.
Njema za mihangaiko.
Ah, huko sio kwema mamangu. Kwa maana bado nimezunguka sijafanikiwa kumuona Kidawa. Ila wakati nipo katika mizunguko mizunguko nilikutana na mamdogo. Aliniambia kwamba ametoka hapa na kuna ujumbe wangu.
Ni kweli mamako mdogo alikuja hapa baada ya kutoka huko shambani, Kapitia hapa, lakini tunamshukuru Mungu inshallah amenielekeza kwamba Kidawa yupo kwake mamako mdogo.
Kidawa yupo kwa mama mdogo?
Yupo kwa mamako mdogo.
Sasa kwa nini naye mama mdogo alishindwa hata kutuambia kama Kidawa yupo kule?
Kidawa amemwongopea bibi yake kule. Kasema mimi kule nimeshamwaga bibi, nimeshamwaga baba na mama mdogo wote nimeshawaaga. Ndio maana nimekuja huku. Kwa hiyo amemuongopea wakati huko hakutoa taarifa yoyote kwamba mimi naenda kwa bibi mdogo kule. Ila nashukuru yuko salama salimini. Kwanza mamako mdogo alichonielekeza ni kizuri sana. Kidawa anatakiwa akasome kule. Kwa hiyo tufanye taratibu za uhamisho, Kidawa aende akasome kwa bibi yake mdogo kule.
Yaani mama, kwa haya yote yaliyotokea na mambo yote ambayo tumeyapitia, tafaruku, migongano, mizozo, mimi siwezi kukupinga mamangu, kwa sababu wewe ndo kila kitu. Na isitoshe nimejua kuwa una upendo mkubwa sana kwetu, kuanzia kwa mke wangu mpaka kwa mwanangu Kidawa. Kwa hiyo hapo mamangu mimi siwezi kukupinga. Yaani kama linawezekana hilo, okay sawa, ni heri. Na pia itakuwa sawa kwa sababu hata shule ambayo anasoma hapa kijijini tayari nimeshafanya fujo, nimeshavuruga. Hata walimu sidhani kama watamfundisha kwa moyo wote.
Watamfundishaje kwa moyo kama wakati tayari umeshafanya makosa kila sehemu? Kila sehemu umevuruga mwanangu. Mtoto asipigwe, mtoto asielimishwe. Yaani saizi aende shule haya, asiende shule haya, hakuna hata mwalimu atakayeweza kumfuatilia kwa sababu ya makosa yako uliyoweza kuyafanya.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri kabisa. Alafu kingine mama, nataka kusikia msamaha wako kwangu.
Yaani mimi msamaha wangu, yaani asingepatikana Kidawa, wewe jela. Lazima ningekupeleka jela. Kwa sababu serikali imeandaa miundombinu ya kutosha sana kuhusu elimu. Alafu mzazi inafikia hatua utaki mtoto wako asome. Unagombana na walimu, unagombana na viongozi wa mtaa eti kuhusu mtoto wako asiende shule. Mimi wewe lazima ningekupeleka. Na isingekuwa serikali, mimi upanga wewe ningekukata.
Yaani basi we mama, wewe una roho ngumu sana, tena wewe una roho ya mamba akiwa kwenye maji. Kwa staili gani? Yaani unifunge mimi mwanao au nipige upanga?
Mimi wewe ningekufunga kwa sababu kwanza haukuwa na maadili mazuri au malezi mazuri ya yule mtoto. We bukta yako unavaa wewe, mara leo kavaa mtoto, kavua mtoto umevaa wewe. Haya ndio malezi? Hivyo uone aibu, afu ni mtoto wa kike. Unaifundisha nini hii jamii? Uliwahi kuona wapi baba na binti yake wanabadilishana nguo? Ni wewe bahati yako kwa sababu mjukuu wangu Kidawa nani yeye.
Basi mama, basi maana umeongea wewe inatosha.
Haya.
Sasa basi mama, ngoja nifanye kitu kimoja. Hapa niwahi nyumbani niende kwa mama Kidawa, ikiwezekana nimuelekeze aende shuleni akafuatilie taratibu za uhamisho. Hiyo itakuwa poa.
Tena mfanye haraka. Tena mfanye haraka iwezekanavyo.
Basi sawa.
Haya.
Bwana Zungu, nimekuja na mama Chozi hapa na Chozi ili kusudi nikukabidhi leo Chozi tuondoke naye. Lakini napenda kusisitiza kitu kimoja kwamba utakapoondoka na Chozi, na hitaji Chozi akasome. Sawa? Akasome na apate matunzo mazuri. Sawa?
Sawa sawa, ndugu mwenyekiti, mimi nimekuelewa, nashukuru sana. Huyu nitahakikisha anapata elimu inayostahili. Nashukuru sana mwenyekiti. Nashukuru sana.
Sawa. Sawa. Mama Chozi, umesikia kinachoongelea hapa?
Sawa. Lakini nina jambo nataka niongee. Kaka,
Naam.
naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe dadangu.
Mimi nimekusamehe na kwa sababu umetambua kosa lako, basi haina shida, mimi nimekusamehe. Tumwache mtoto akasome kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha.
Sawa. Chozi. Mama, nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Mwanangu, naomba unisamehe.
Mama, mimi nimekusamehe kwa haya yote ulionifanyia. Nimekusamehe mama yangu.
Nenda kasome mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mungu, naomba nisamehe kwa yote niliyofanya. Kaka, mwenyekiti, naombeni mnisamehe.
Naam.
Sawa, tumekuelewa.
Haina shida dada, sisi bwana tumekusamehe. Tunajua ulipitiwa tu. Tumekusamehe na kwa sababu ushalitambua kosa lako, basi mambo mengine yataendelea. Huyu mtoto mwache aende akasome. Hili ni taifa la kesho. Sawa dadangu?
Ai, mwasi huyo. Mwasi mwasile. Man from Sobibwa, jitu la mtumba. Mwamba.
Oa.
Aya.
Sikia ndugu yangu. Mimi sasa hivi ndugu yangu nimeamua kubadilisha maisha yangu. Nimeamua kubadilika kabisa. Kwa sasa kama wewe unaendelea kuishi maisha kama hayo, siwezi kuwa na rafiki kama wewe.
Sema nini mani? Mwenye kwanza sijakuzoea hivyo. Mimi nikajua nakula unga mwanangu, nakula nini? Nakula bange. Mi bange nimeacha. Misaizi yangu unga tu madawa. Au sio? Baridi mzuka. Afu kitu kingine, mimi sikupenda niwe hivi. Mwanangu, maseke uliopitia wewe ndo napitia mimi. Wewe mwanangu, afu si masela. Sela kisela mansela au tufyagilidela sisi ngaa familia. Au sio? Mimi kilichoniuma mwanangu, mwanao kapotea kwenye mazingira mwenye sielewi, yani kabisa pia tu leo sijui siku ya tatu ya ngapi mimi ndo nimeamua nileunga, manake nimepiga misele yote sijamuona yani.
Sikia, kidemjao kashapatikana.
Ah, we.
Na yupo kwa mamake mdogo.
Ai?
Na kutokana na mambo yote yaliyotokea hapa, kugombana na familia, kutokuwa sawa, sasa hivi nimejifunza. Nimeona bora nifuate familia na sio kufuata marafiki tena waovu. Ila ndugu yangu, kama utabadilika tutakuwa pamoja, ila kama hautobadilika basi hatutakuwa pamoja. Na hapa ninavyozungumza, manake Jumapili na mpango wa kwenda katika makanisa ya kilokole nikaokoke. Haya mambo mimi nimeshaacha ndugu yangu. Kwa hiyo utakapobadilika tutakuwa pamoja, kama hutabadilika hivyo yani.
Mwasi mwasile kidemjao kaonekanika na Jumapili kanisani. Mi bado sana kidemjao kwa mdogo.
Yaani njia nzima unayumba wewe, tukienda huku unayumba, unayumba. Vipi ba mtu? Wewe.
Aya. Machozi.
Be.
Umenipiga na nondo. Mama Chozi.
Niambie.
Umenipiga na nyundo. Mama Chozi we.
Be.
Umenipiga na gongo.
Hapana.
Machozi umenipiga na nini?
Sijakupiga bana.
I love you.
Nakupenda pia. Vipi?
Fresh.
Yaani shida nayo unazingua muda mwingine, si mkoje.
Sema nini? Mimi nimetoka mtaani huko sijakukuta, nimekula hiki hapa.
Huwa tabia hiyo utaacha lini jamani? Ba mtu.
Bado.
Yaani bwana, ipo siku utabeba hadi nguo yangu ya ndani sasa.
Sina ipa geto, achana nayo. Sema nini? Afu mimi sijakuzoea mazingira hayo yani. Mimi nimeshazoea wewe na pambe tu muda wote.
Ah, we acha tu. Kweli sipo sawa. Shida CHOZI.
CHOZI kafanya nini? Ushaanza manjegeka yako au sio?
Hapana ba mtu. Kaka anataka kumchukua CHOZI akamsomeshe, sio anasema. Lakini mimi siwezi, yaani moyo wangu haupo kabisa.
Wa nini? Mungu amebless hapo yani. Wauni nasema sela kisela mansela wauni atufyagilii dela. Oya eh. Mwache shemeji atembee na CHOZI. CHOZI akasome. Mi shemeji namjua yule zungu white, roho yake nyeupe. Wewe unaumia nini sasa?
Wewe hujui tu mimi nilivyomzoea CHOZI. Haya angalia mimi pale nitabaki peke yangu. Eh? Nilikuwa nakaa na mwanangu safi kabisa, makelele makelele, ugomvi ugomvi, mimi kwangu najisikia raha tu. Aya angalia sasa anachukua, mimi nitapoa.
Mimi nakujua wewe hujasoma. Mimi siona nakula unga nafanya nini mwenyewe nilikuwa nafikiria, ndio maana nakula kula vitu vyangu au sio? CHOZI pale kabana nafasi au sio? Leo CHOZI kaondoka, mimi niko free. Na CHOZI mwache asome, anaweza kuwa Mama Samia yule.
Ah bwana, mimi hata siafiki hilo jambo. Ngoja tuone. Ngoja basi tuangalie kama vipi tuenzetu bwana. Mimi tuachane nayo mambo.
Twende nikakutoa uchovu.
Ndio mambo yako, ndio nakupendaga tuenzetu.
Twende niangalie kitenesi hicho tuondoke. Ai.
CHOZI,
Mama.
ukasome. Unikumbuke na mimi mama yako, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Kaka, muwe na safari njema.
Haya, sawa sawa.
Awali ya yote tunapenda kuwashukuru mashabiki zetu kwa kutufuatilia toka mwanzo tulipoanza mpaka saizi tupofikia. Sisi kama MWAMU Film Gang, kama unavyotuona hapo, tunatoa shukrani za dhati kwa kila mtu aliyotunga mkono, kila mmoja aliyokuwa na sisi. Pia tuwaahidi mashabiki zetu kwamba tumeanza na CHOZI, bado series nyingi zitakuja. Kama mmeona Ubaya Ubwela anavyofanya vizuri.
Ubwaya
Pia Mwanga.
Mwanga tumeanza na Mwanga, Ubaya Ubwela.
ubwaya ubwea.
Sawa. Sisi tunaomba jamani, msikate tamaa, si ndo tunaanza, ndo kwanza tunaanza. Ila tuna story. Tunajua wakubwa hawana story mwanangu, wana majina, ila sisi tuna story. Au sio? Lakini tuache, tunawaheshimu sana wakubwa zetu waliotutangulia.
Lazima tusoe.
Tunaomba tunapokosea mtukosoe, kautani utani kapo, tukomenti kwenye akaunti yetu ya MWAMU Film, mtu subscribe, wale msio nini subscribe. Kingine cha busara zaidi kwamba tunaomba mashabiki zetu mtulie lazi, tukiachia episode moja au mbili, tunakaa kwa muda kidogo, siku mbili tatu, kutokana na kipato chetu bado ndo kwanza tunaanza, tunajipiga piga wenyewe. Sawa.
Tunaomba mdhamini.
Tunaomba mdhamini kama yupo awekeze kwetu. Tunamwahidi mdhamini kama atakuja kwetu kufanya kazi na sisi, tunafanya kazi. Pia kama una biashara yako unahitaji kutangaza na MWAMU Film, tunafanya hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tupigie simu au tutumie message.
Ngoja nitakuonyesha, ngoja.
Namba zetu hizo zinazopita chini, au sio? Taja namba.
Namba hizo hapo. Si unaziona namba hizo hapo zinapita?
Watajie.
Namba hizo hapo 0678 25 20 20.
Rudia.
0678 25 20 20.
Kwa pamoja tunasema MWAMU Filamu
Ngoja.
Kazi iendelee.
MWAMU Filamu kazi. Sawa. Okay, umetupata? Kwa pamoja tunasema MWAMU Filamu kazi iendelee.